Mbio za ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023-2024 imepamba moto na vita ni kati ya Feisal pamoja na AZIZI KI ambao wote kwa pamoja wana magoli 15 mpaka sasa. Vita imezidi kupamba moto, watu wanajiuliza na kuhoji kisije kikatokea kile cha msimu uliomalizika ambapo vita ilikuwa kati ya Saido pamoja na Fiston Kalala Mayele ambao wote walilingana magoli mpaka mwisho mwa msimu uliomalizika, na mpaka sasa AZIZI KI pamoja na Feisal wote wanalingana magoli. Je, kanuni ikoje? Kuna kanuni ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii na ALI Kamwe yeye ametoa neno kwa kuandika hivi: msimu uliopita mpaka ligi inakwisha, kanuni ya top scorer haikueleweka. Msimu huu mechi 5 bado tayari kanuni na maandiko kibao yameanza kusambaa. Hii sio kesi, iko mikononi mwetu wanajeshi wangu, ninajua mnaweza kuinamua. Daima mbele nyuma mwiko. Tukutane leo Azam Complex wananchi. Hii ni nukuu ya ALI Kamwe, ikiwa Fiston Kalala Mayele na Saido wote walilingana magoli na ukaibuka UTATA, na leo hii AZIZI KI pamoja na Feisal wote wanalingana magoli. Vita bado ipo pale pale, na kumekuwa na kanuni ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, na kanuni inasema hivi: kanuni ya 11 vikombe na tuzo. Kanuni 13.1 magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida yatakuwa na alama 2 na magoli yaliyofungwa kwa njia ya penalti yatakuwa na alama 1. Mchezaji mwenyewe alama nyingi atakuwa mshindi. Kanuni hii pia imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini 13.2 endapo watalingana alama, mchezaji aliyecheza muda mchache zaidi atakuwa mshindi. 13.3 endapo watafanana katika vigezo vyote viwili hapo juu, mchezaji aliyefunga mabao mengi ugenini atakuwa mshindi. 13.4 katika mashindano ya mtoano, mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko mwingine, na endapo hatua hii haitatoa mshindi, kipengele cha 1.3 vitatumika kwa mpangilio wake. Kwa sheria hii, nyota wa timu yako atabeba kiatu? Ni swali la kujiuliza na kusubiri kuona. Vita ni kati ya Feisal pamoja na AZIZI KI ambao wote wana magoli 15 wakiwa wamesalia mechi 5 tu kumaliza msimu huu wa 2023 2024.